Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa mkoani Mbeya dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Basi mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Highland Estate, ambapo uwanja huu unaonekana kuwa ni uwanja mgumu kwa vilabu vikubwa kuweza kupata matokeo, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga ikipoteza kwa bao 2-1, alkadhalika Azam nao pia wakaweza kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka Ihefu, na kwa upande wa Singida Big Stars nao pia wakaweza kuambulia sare katika uwanja wa nyumbani wa Ihefu. Lakini kwa upande wa mnyama Simba, basi mfupa uliomshinda fisi Simba akaweza kuutafuna na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli zikifungwa na Jean Baleke Oth. Lakini katika mchezo huo baadhi ya nyota muhimu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kupumzishwa, lakini kuna nyota watatu wa klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kupata majeraha katika michezo tofauti. Basi kwa upande mwingine, kupitia wekundu wa Msimbazi wameweza kutoa taarifa kuhusiana na hali ya majeraha ya wachezaji hawa ambao waliweza kuyapata katika michezo tofauti tofauti, ambapo Simba katika wiki iliyomalizika tumeweza kuwashuhudia wakicheza mchezo wa robo fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ihefu na kushinda bao 5-1. Lakini katika mchezo huo wachezaji wawili wa Simba, hapa tunaenda kumwongelea golikipa namba 1 Aishi Manula pamoja na fullback center back Henock Inonga Baka Varane waliweza kupata majeraha na kushindwa kuendelea na mchezo, yani kuumaliza mchezo, wakalazimika kutolewa. Sasa kupitia daktari wa wekundu wa Msimbazi ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na hali ya majeraha ambayo waliweza kuyapata wachezaji hao ambao ni muhimu na tegemeo katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Kupitia daktari wa Simba Edwin Kagabo amesema nyota wa klabu ya soka ya Simba Shomari Kapombe pamoja na golikipa Aishi Manula wanaendelea vizuri kwa sasa, ambapo kwa upande wa uchunguzi ambao uliweza kufanywa, uchunguzi wa kitaalam umeweza kuonyesha kwamba Henock Inonga Baka Varane hakupata majeraha makubwa sana. Kwa hiyo mchezaji huyu mara baada ya Simba kumaliza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ihefu na kurejea jijini Dar es Salaam, basi moja kwa moja Henock Inonga Baka Varane atakwenda kujiunga na wachezaji wengine kambini, na golikipa Aishi Manula naye pia vile vile anafanyiwa vipimo zaidi. Lakini kwa upande wa uchunguzi ambao ulifanyika hapo awali, golikipa huyu hakuonekana kupata madhara makubwa. Kwa hiyo naye pia aliweza kupewa mapumziko ya siku kadhaa, yani siku mbili, na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakaporejea jijini Dar es Salaam moja kwa moja kitakwenda kuungana na wachezaji hao wawili Aishi Manula pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Na ikumbukwe Shomari Kapombe naye pia alipewa siku za mapumziko, na kikosi kitakaporejea jijini Dar es Salaam naye pia Kapombe atakwenda kuungana na wachezaji wengine kwa ajili ya kuanza mazoezi na kujiandaa na michezo ya ndani ya mwezi huu wa 4, ambapo ikumbukwe Simba mwezi huu wa 4 wana michezo migumu kweli kweli, ambapo ikumbukwe Aprili 16 klabu ya soka ya Simba watakwenda kumenyana na Yanga Sports Club ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba anahitaji kushinda ili kujitengenezea mazingira mazuri angalau kufufua matumaini ya kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao wameupoteza kwa msimu mmoja kwa sasa. Lakini ndani ya mwezi huu wa 4 tarehe 22 katika dimba la Mkapa Simba atakuwa akicheza robo fainali dhidi ya Wydad, na tarehe 28 ama 29 ya mwezi huu wa 4 Simba watakwenda kucheza robo fainali ya pili ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad. Kwa hiyo wachezaji hawa wanahitajika kuwa fiti, na habari njema ni kwamba Kapombe pamoja na Aishi Manula na Henock Inonga Baka Varane watakwenda kuingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kikosi kurejea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba watakwenda kuanza maandalizi ya michezo hii mitatu migumu ya Simba ambayo itakwenda kuamua hatima yao ndani ya msimu. Je, watakwenda kutoa ubingwa ama kuendelea mbele zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Kama ni mdau wa Simba, taarifa ya Henock Inonga kupona, Kapombe pamoja na Aishi Manula umeipokea vipi? Hebu nenda eneo la comment ka comment hapo.